Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika kipindi hiki cha Jenerali Ulimwengu Exclusive kinacholetwa kwako na Chanzo. Sasa hivi nitakuletea mahojiano yangu na mtu maarufu nchini hapa, mwanajamii ambaye amejizolea sifa kemkem katika kusema lile analoliamini kuhusu masuala ya kijamii, ya kisiasa na kimaisha kwa ujumla. Naye si mwingine isipokuwa ni Dr. Benson Bagonza ambaye ni askofu wa jimbo la Karagwe kwa kanisa la KKKT. Na nataka ni mhoji kidogo, tupate maelezo kidogo, tupate busara kidogo na mawazo ya kutufikirisha. Dr. Bagonza, karibu sana katika kipindi hiki.
Asante sana.
Huku katika mkutano huu wa Drive for Democracy ambao unafanyika hapa Usa River, Arusha, na ningependa nijue hasa hasa nini kimekufanya uwe kwenye mkutano huu. Bila shaka una sababu zilizokuleta hapa, na ningependa kuzijua hizo sababu ni zipi?
Ya sababu hasa naweza kusema ziko tatu. Sababu ya kwanza, mimi ni sehemu ya waandaaji wa mkutano huu, nikiwa mjumbe wa bodi wa mojawapo ya taasisi zilizokuwa wenyeji wa jukwaa hili la demokrasia katika Afrika, na nilikuwa nawajibika kuwepo hapa kama mwandaaji na mwenyeji wa jukwaa hili. Sababu ya kwanza. Sababu ya pili, mimi ni mdau wa demokrasia. Ni mdau wa demokrasia. Nimekuwa hivi tangu utoto, nikiwa darasa la 6 nilianza kupigania demokrasia. Kwa hiyo kwa jukwaa kama hili kufanyika hapa Tanzania nisipate fursa isingewezekana. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya pili. Lakini sababu ya tatu, katika kusoma soma vitabu, na sasa imekuja kuthibitishwa na watafiti mbalimbali tuliowaalika hapa, nimekuwa nikisema na sasa imethibitishwa kwa njia ya utafiti kwamba hali ya demokrasia katika bara la Afrika imerudi nyuma. Imerudi nyuma. Na niliwahi kusema njia nzuri ya kuona kwamba imerudi nyuma ni pale unapoona hata taasisi za kijamii hali ya demokrasia inashuka. Siku hizi hata msibani kwenye vyama vya kufa na kuzikana, mwenyekiti ana nguvu nyingi kuliko hata waliofiwa. Hata ukienda kwenye vyama vya michezo, ukienda kwenye harusi na sherehe, unakuta MC ana nguvu kuliko hata mwenye harusi. Anaweza kuamua kuongea yeye tangu mwanzo mpaka mwisho. Na nyinyi mmechangia harusi yenu tena kwa gharama kubwa, lakini unakuta inatekwa na mtu mmoja, anaongea, anamsimamisha, anawakalisha.
Mshereheshaji.
Unaona? Sasa hiyo kwangu mimi ni dalili ya kushuka kwa demokrasia katika jamii.
Sio tu katika siasa na katika serikali, ni kwamba kila anayepata nafasi
Sio katika kila anayepata nafasi
kwa njia moja au nyingine ni kwamba akishapata nafasi ile inampa uwezo wa kuamua yeye mwenyewe nini kifanyike.
Wewe angalia, ukienda bungeni, speaker, a single person, ana nguvu kuliko bunge zima.
Ndio. Naweza kumwambia mbunge nyamaza.
Nyamaza.
Toa nje, ondoka.
Usirudi hapa miezi 6. Mtu amechaguliwa na watu 300,000, imagine. Mabilioni yametumika kumchagua, alafu mtu mmoja anasema toka nje, na nisikuone unazungumza tena hapa. Kwa hiyo watu 300,000 waliomchagua wakose uwakilishi kwa ya mtu mmoja.
Sasa hii ni kutokana na nini? Kwamba ndani ya serikali, serikali inaponyima nafasi ya demokrasia, inapowaambia watu kaa kimya, usiseme hilo na nini, na wakakaa kimya kweli, Inawezekana ikaeleweka kwa sababu serikali ina majeshi, ina polisi, ina nguvu za dola ni kubwa. Sasa katika jamii vile vile, kwa mfano MC ana nguvu gani, au hasa MC au mwenyekiti wa kikao cha harusi anaamua tu kwamba ile hela mliochanga nimechukua 500,000 nimefanyia kazi fulani ambayo ni maalum kwa ajili ya shughuli hii, alafu mnakaa kimya. Kwa nini?
Ni hii kitu inaitwa role modeling. Sisi kwa mfano hapa Tanzania tuna katiba ambayo ina create imperial presidency,
Uraisi, ufalme,
urais wa kifalme. Sasa ile kwa sababu ni pinnacle, ni pinnacle, iko top, inaathiri taasisi zote, kila mtu anataka kumuiga rais.
Ndio.
Kwa hiyo hata tukikuchagua wewe Jenerali Ulimwengu, tumefiwa tukasema utakuwa mwenyekiti wa kuandaa mazishi, na wewe unakuwa na imperial chairmanship ya kuamua wewe chimba kaburi, wewe kafuate maji, wewe katafute kuni, na hakuna wa kupinga. Kwa hiyo matokeo yake kila taasisi ina, yani ile imperial presidency ina role model kwenda chini. Kwa taasisi zote na vitaasisi vyote vya ovyo na vya maana vyote vinaiga ile staili ya kuongoza.
Chini mpaka watoto wale cha ndimu, yule anayekuwa ndio captain wa timu ile anakuwa anasema mpira sasa hivi tunaacha, tunaondoka, imekwisha, Nimesema mimi.
Imekwisha na imekwisha.
Ndio.
Mpaka kwenye kwaya, yaani kwaya master anaweza kuamua leo hakuna mazoezi, wote nendeni nyumbani, mnaenda.
Mnaenda.
Hakuna kuuliza.
Kimetokea kitu gani mpaka tukafikia hapo? Kwa sababu kuna wakati miaka ya 90 tulikuwa tunaona kama vile kuna uchangamfu fulani wa hisia na watu kujitanua na kuzungumza kwa uwazi mkubwa zaidi, kwa uhuru mkubwa zaidi. Halafu taratibu imekwenda imefifia fifia. Si hapa tu nchini. Hapa nchini demokrasia ni kwamba ilipigwa marungu mpaka ikanyong'onyea, lakini mara pingi tu Afrika, duniani vile vile. Lile vuguvugu lilikuwepo miaka ya 90 limepotea kabisa.
Mimi naweza kusema kuna maeneo mawili yamesababisha hali hiyo. Kwa upande wa Afrika, kule kukamilika kwa mradi wa kwanza wa kuzifanya nchi zote kuwa huru, tukapata ule uhuru wa bendera. Watawala wetu walioleta uhuru ambao zamani walituunganisha wote tukawa kitu kimoja katika kupigania uhuru. Tulipopata uhuru, wale watawala wetu wakakaa kwenye kiti kilichokuwa kinakaliwa na mkoloni.
Wakawa
Wakawa wao ndio wakoloni.
Wakakikuta kiti kitamu.
Kitamu, wakageuka kuwa wakoloni bara zima la Afrika. Kwa hiyo ile silaha ambayo iliwawezesha kuunganisha bara, kuunganisha sauti dhidi ya mkoloni, sasa hizo sauti zikaanza kuwakera. Zikaanza kuwakera. Kwa hiyo wakageuka na kuanza kusuppress zile sauti. Sasa kwa upande wa dunia nzima kama ulivyosema, mimi ninadhani sababu kubwa ni kile kifo cha vita baridi kati ya West na East. Ule mgawanyo wa Cold War ule wa vita baridi uliamsha harakati. Unakumbuka sisi tuliokuwa na mlengo wa East tulivyokuwa tukiungana bila kujali tunatoka bara gani dhidi ya West, na West ilivyokuwa ikiungana bila kujali wanatoka bara gani against East. Ndo unakuta kule kusini ulikuwa na Wareno wanaunga mkono karibu na dunia nzima, makaburu wanaunga mkono karibu dunia nzima. Na sisi sasa ukichukua Eastern Europe ukaenda Latin America, na sisi tukaungana dhidi ya mtu mweupe mahali popote alipokuwa. Unaona? Sasa kuondoka kwa vita baridi kuliacha vacuum. Kuliacha vacuum ambayo Sasa of course uliberali ukajitwalia madaraka dunia nzima. Sasa hivi uliberali haujafungwa West, uko East na West, kila mahali kuna nini? Uliberali. Sasa hiyo pia imesababisha kufa kwa demokrasia katika dunia. Yanazungumzia kwa perspective ya kidunia. Sasa hivi naona kuna cheche, unaweza ukaona nchi nyingi za Ulaya kuna kundi limechukua madaraka, na hawa watu kinachowaunganisha ni chuki yao dhidi ya South. Sasa hivi sio West na East. Sasa hivi ni North na South. Kwa hiyo unaona karibu serikali zote za hapa Ulaya ni kama wale wahafidhina wasiopenda ile globalization ndio karibu wanachukua madaraka. Sasa hilo ni la kuzungumzia wakati mwingine, lakini inajaribu kutrace kifo cha demokrasia, kudidimia kwa demokrasia kidunia na hapa kwetu barani Afrika.
Sawa sawa. Na katika kufa kwa demokrasia na mikanganyiko iliyotokana na hiyo hali ya kufifia kwa demokrasia, zimejitokeza dalili za viongozi wa babe ambao wanasema mimi nimesema, na aseme mtu mwingine baada yangu mimi, na wananchi wanajikuta kama mateka, wametekwa na watawala wao, wanakosa nguvu ya kuzungumza.
Yes. Nimesema.
Kwenye michakato ya kidemokrasia imekuwa ni iko empty, haina kitu, haina maudhui ndani yake. Ni mtafanya uchaguzi, lakini uchaguzi hauna maana kwa sababu kuna mtu ashaamua nani ashinde katika uchaguzi huo. Hii kwa nini inakubalika na watu wanaivumilia? Kwa nini watu wa siasa wakasema hapana, huyu hatukumchagua sisi na hatutasikiliza anasema nini? Kwa nini watu hawakatai na wakaasi ikibidi?
Ya, nadhani uasi wa ubabe huwa sio kitu cha kuratibishwa. Huwezi ukaitisha kikao cha kupanga kuasi, ukapanga ratiba tutaanza saa fulani. Huwa hakipo. Ni mpaka watu wachoke. Watu wachoke. Tumesikia stories nyingi sana katika jukwaa hili, especially kutoka kwa jirani zetu Kenya. Sisi tulio huku Tanzania tulikuwa tunadhani kinachotokea Kenya, labda wengine walikuwa nafikiri ni matokeo ya wizi wa kura. Wapo Watanzania wanaofikiri hivyo. Wengine wanafikiri ni matokeo ya ukabila. Sisi huku Tanzania ndio perspective ya Watanzania, kuna ukabila pale Kenya, kuna vitu vya namna hiyo. Lakini kwa stori tulizosikia na ushuhuda tulioupata kutoka hapa kwenye jukwaa ni kwamba gharama za maisha zimepanda sana Kenya. Kuna matozo mengi yameongezwa yakasababisha gharama za maisha kupanda. Kuna tatizo la ajira kwa vijana nchini Kenya. Kwa hiyo wamejikuta huku una ugumu wa maisha, huku huna ajira. Hakuna aliyewaita wote kuingia mitaani. Unaona wote wako mitaani. Wameshakuwa 50 bado wanaendelea kuja kama sisimizi. Hakuna aliyeratibisha kile kitu. Sawa, wanaweza kusema huku kuna Ruto, huku kuna Odinga, lakini ukiangalia ile bidii na ujasiri walionao vijana kuingia mitaani ni kwa sababu wamechoka. Na mtu aliyechoka na maisha hana cha kupoteza. Ukimua ni kama umemsaidia, umempunguzia maumivu.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri sasa kujibu swali lako, ninadhani kwa nini hawaasi ni kwa sababu hawajachoka. Wakichoka hawajachoka.
Hawajachoka. Na hapo unapoona bado hakuna uasi, hakuna vurugu, hakuna vurumai, ni kwamba mchoko unaweza kuwepo, lakini bado haujafikia kiwango fulani cha kulipuka Kwamba tunasema liwalo na liwe na kadhalika, na ni hali ambayo hutaki itokee katika sehemu unamoishi.
No. Hapana, sio kitu changu.
Maana ikishalipuka hiyo hujui ni wapi itarudia.
Yeah.
Sasa Baba Askofu, ningependa nikuulize, umekuwa ukitoa mawazo yako wazi wazi ndani ya vyombo vya habari na umekuwa ni kiongozi wa jumuiya hii ya wananchi, lakini wewe ni askofu, hujachaguliwa kuwa kiongozi, hujachaguliwa kuwa mbunge au diwani au rais. Huwa kuna tatizo lolote katika mambo haya kwamba mkuu wa imani ya kidini anazungumza kwa uwazi mkubwa hadharani juu ya masuala ya kisiasa? Huwa hakuna contradiction, hakuna tatizo kwamba unaingiza labda siasa ndani ya dini? Hujaambiwa? Mimi nimesikia watu wanasema huyu naye amekuwa mwanasiasa siku hizi. Huwa hakuna changamoto katika suala kama hilo
Changamoto zipo, changamoto ipo, wapo wanaohoji, wengine wananiandikia, wengine wanasema hadharani na nini, lakini mimi defense yangu imekuwa ni tatu. Defense ya kwanza ninahoji kwa nini mnihoji kwamba nachanganya dini na siasa? Nikijenga shule, mbona hamsemi nachanganya elimu na dini? Nikijenga hospitali, mbona sihojiwi kwamba mbona unachanganya afya na
na dini? Ndio.
Nikichimba kisima cha maji kwa wananchi ambao hawana maji, mbona wasemi unaingilia idara ya maji? Ni hali ile ile kwamba nikimkuta mgonjwa pale nikampa dawa, siulizi kwa nini nachanganya dini na
Unaweza kuambiwa huyu usimpe dawa, msalie tu.
Nikimpa dawa sihojiwi kwa nini mnachanganya afya na dini. Lakini nikihoji kasema kwa nini mgonjwa huyu hana dawa? Kwa nini serikali haileti dawa kwa ajili ya mgonjwa? Anasema anachanganya dini na nini na siasa. Sasa huoni kwamba hapo kuna shida ya kimantiki? Nikimpa dawa sichanganye, lakini nikiuliza kwa nini hana dawa nachanganya. Hiyo ndio defense yangu, na hakuna ambaye ameweza kunipa majibu ya kuniridhisha.
Ndio.
Sehemu ya pili, mimi nachukulia siasa ni uwanja wa watu wote. Unavyovaa hapo jenerali, unavyoamka, unavyokula ni siasa. Tukiamka asubuhi tukasikia rais ametangaza kuanzia leo ni marufuku kuvaa shati, tutakuona jenerali unatembea bila shati kwa sababu rais kavaa nini? Na wewe kwa sababu umetii ukaamua kutovaa shati kwa sababu rais kasema, tayari wewe ni mwanasiasa. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye si mwanasiasa, hayupo, hajazaliwa, na sidhani kama atakuwepo. Kwa hiyo mimi nadhani siasa ni uwanja wa watu wote, lakini dini ni uchaguzi. Dini ni uchaguzi. Wewe sijui dini yako, niliwahi kusikia ni Muislamu, lakini hata msikitini sijawahi kukuona. Kwa hiyo umechagua.
Huwa unakwenda msikitini kuangalia angalia
Yeah.
kuangalia waumini wakiwa
Nini uchaguzi wa mtu? Uchaguzi. Lakini siasa ni yetu wote bwana. Tunapiga kura, tunalipa kodi, ni yetu wote. Kwa hiyo sioni sababu ya mtu kumwekea mtu mwenzake mipaka.
Sawa. Sawa.
Yeah.
Kwa hiyo wewe unafuatilia masuala ya kisiasa, ya kijamii ambayo yanajumuisha vile vile masuala ya kisiasa, uchumi, utamaduni, ndio.
Ya kijamii. Ya kijamii. Siasa, imani, elimu, afya. Yeah.
Sasa unaonaje siasa zetu zinavyokwenda nchini Tanzania, hasa tukichukulia kwamba mwaka ujao tunaanza kuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa?
Na mwaka ufuatao itakuwa ni uchaguzi wa uchaguzi mkuu wa wabunge na rais. Ukiangalia mwaka 2020 uchaguzi uliokwisha na 2019 serikali za mitaa, watu wengi wanasema na watafiti wengi wamesema kwamba kwa kweli chaguzi zote hizo mbili zilikuwa kama vile hakuna uchaguzi, ni maigizo yalikuwa. Je, tuko tayari kuingia katika duru nyingine ya uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu mwaka unaofuata, kufuatana na jinsi tulivyoona uchaguzi uliopita, chaguzi mbili zilizopita za serikali za mitaa na serikali kuu zilizofanyika mwaka 2019 na 2020? Tumejiandaa? Unadhani kwamba watu wako tayari kisaikolojia kuingia katika duru nyingine ya uchaguzi ambao unaweza ukatuletea taswira kama ile tuliyopata katika chaguzi mbili zilizopita?
Hii swali la msingi sana. Chaguzi zote mbili za 2019 na 2020 ziliacha doa kubwa katika historia ya taifa letu, na kama taifa tumelipa gharama kubwa kwa sababu ya chaguzi hizo mbili. Ukisikia mkuu wetu wa nchi akitumia neno la kufungua nchi, na wote tunampongeza. Washangiliaji wanasema mama ameifungua nchi, ina maana nchi ilikuwa imefanya nini?
Imefungwa.
Imefungwa. Ukisikia mama ameruhusu haki za kisiasa zianze kufanya nini? Kutekelezwa, watu waanze kukutana, watu wapewe ruhusa ya kuongea kama hivi tunavyoongea. Wakati ule tusingeweza kuongea hivi tukawa salama. Ukiona hivyo ina maana kuna kitu kilitokea. Uliwahi kusema katika interview moja, kuna kitu kilitokea kikafunga watu midomo, kikazuia watu kukusanyika, kikazuia watu kukutana, kikafunga nchi. Sasa tuna rais ambaye amefungua nchi, ameruhusu watu, ameruhusu kwa sababu aliyezuia, yeye ameruhusu watu kukutana. Ina maana hii yote ni matokeo ya chaguzi zile mbili. Kwa hiyo kisaikolojia watu wengi ninaowaona ni kama hawako tayari kwa ajili ya chaguzi hizo, ikiwa hakuna mabadiliko ya msingi yakifanyika kuwafanya watu wawe na imani tena na michakato ya kiuchaguzi.
Mabadiliko kama nini kwa mfano?
Mabadiliko kama uwepo wa tume huru ya uchaguzi, mabadiliko kama ya uwazi katika kuboresha daftari la wapiga kura, mabadiliko kama ya kupitia sheria kandamizi ambazo hazijafutwa, zilikuwa 43 mara ya mwisho tulipozungumza katika forum yetu, kwamba zifanyiwe marekebisho au zifutwe ili kuweka wigo mpana na uwanja ulio sawia watu wote kushiriki.
Sasa ni mambo mazito uliyoyataja yote. Ukianza na uboreshaji wa daftari la wapiga kura, ukaangalia tume huru ya uchaguzi, uondoshaji au ufutwaji au marekebisho ya sheria kandamizi. Haya ni mambo mazito hayo.
Ndio.
Kati ya leo na mwaka kesho uchaguzi wa serikali za mitaa, sidhani kama tunao uwezo wa kufanya kazi ya mabadiliko hayo makubwa katika kipindi hicho. Kwa hiyo uchaguzi utatukuta bado tuna tangatanga hapa, hatujafanya lolote la maana. Je, uchaguzi huu unaweza kwa kuangalia sasa hivi una imani kwamba unaweza kuwa ni uchaguzi kweli au utakuwa ni maigizo mengine tena?
Yanaweza kuwa ni maigizo mengine kama hakuna hatua madhubuti zitakazofanyika tangu sasa na wakati ule. Yatakuwa ni maigizo na itakuwa ni janga jingine la kitaifa Mimi nafikiri
Matunda yaliyo karibu ni nini? Kwa sababu katika hali kama hiyo na uchaguzi umeshapangwa ni mwaka kesho kwa serikali za mitaa, na mwaka kesho kutwa serikali ya bunge na rais. Matunda tunayaona yako karibu na kuchuma kwa urahisi ni nini? Je, ni kusema tu kwamba sijui yale aseme sasa, sijui kama ni rais kuna hivi kila kitu kuja mama atusaidie kufanya hii, mama aseme matunda ya karibu ya kuchuma ni hili na hili. Kwa mfano tume huru ya uchaguzi, kwamba iundwe tume huru ya uchaguzi isimamie chaguzi hizi mbili. Baada ya hapo tuangalie yale masuala mengine mapana zaidi ya kikatiba na kadhalika. Unadhani kwamba itasaidia hiyo?
Kuna mjadala mpana unaendelea. Wako wanaoona katiba mpya ndio mwarobaini wa kuweka nchi katika trajectory inayoweza kuleta amani ya kudumu katika taifa letu. Lakini again, muda unaozungumzia ni mgumu kweli. Hata haya ya tume ya uchaguzi, tayari wewe mwenyewe una mashaka juu ya muda uliobaki. Kwa hiyo hekima ingekuwa kwamba watawala wetu wa zamu walione jambo hili kama jambo la muhimu lisiloepukika, ili kufunguka kwa nchi tunakokuona. Umeona tumekuwa ukanda wa kaskazini, idadi ya watalii inaongezeka, shughuli za kiuchumi unaona zinachangamka. Sasa kuweza kuzifanya hizi ziwe sustainable, nadhani tunahitaji mazingira mazuri ya kisiasa.
Lakini nini tufanye cha haraka? Kwa sababu nazungumzia miezi inayo haifiki 12 mpaka uchaguzi wa serikali za mitaa, alafu na miezi mingine 24 haitimii mpaka tufike kwenye uchaguzi mkuu.
Ndio
Ni nini tufanye haraka haraka? Kuna mambo fulani fulani ambayo unaweza ukasema, kwa mfano tume ya uchaguzi, sheria zinaweza zikafutwa, na wakati mwingine huwa naona kama vile ni kukosa utayari tu, kukosa nia,
unahitaji utashi mkubwa wa kisiasa.
ndio kusema kwamba sheria fulani fulani zile alizoorodhesha Nyalali zilikuwa ni 40 na kitu hivi,
Kwa 40
hapa katikati zikaingia nyingine, zikaingizwa nyingine, masuala ya vyombo vya habari, masuala ya takwimu, masuala ya polisi na vyama vya siasa na kadhalika.
nyingine polisi.
Huoni kama watawala wetu wanapata kigugumizi kwa sababu wanasema tukiziondoa hizi hawa watatuzidi nguvu, wapinzani wetu watapata nguvu mpya na kadhalika, tutaondolewa madarakani. Kwa hiyo haiwezekani wakazifuta haraka haraka. Hizo sioni kama watazifuta, kwa sababu sijaona hata utayari wa kuzizungumzia, kusema tuziangalie basi hizi.
Ya.
Tangu Nyalali amezizungumza miaka 30 iliyopita, hakuna utashi wa kuzungumzia masuala haya.
Utashi siuoni hata mimi, na kutokuonekana kwa utashi huo si dalili njema kwa mustakabali wa taifa letu. Stories tulizosikia hapa kutoka nchi 46 za Afrika, na kuna yale makundi matatu ya zilizo nzuri, nzuri kidogo na mbaya. Sisi tuliingia kundi la kati, nakumbuka kutoka barometa ile. Tunaweza kuzama kwenda mbaya, kutoka kati tukadondoka kwenda mbaya. Kwa hiyo mimi ninadhani watawala wetu Wanahitaji watambue kwamba maisha ya kisiasa kama alivyoahidi mama mwenyewe yanahitaji ujumuishi. Mfumo tulionao umeexclude ile winner takes all, ina exclude watu fulani kutojumuishwa katika mfumo wa utawala na maisha ya kisiasa. Sasa ukishawafungia nje, watapiga kelele sana, hata we chakula unachokula huko ndani hutakifurahia. Njia iliyopo ni kufungua milango ya kisiasa na kuweka uwanja uliosawia ili tuwe na mfumo jumuishi. Ukiingia bungeni ukute ni watu wote wapo, mabaraza ya madiwani unakuta watu wote wapo, ikiwezekana hata serikali, ili kupunguza kelele. Nchi yenye kelele haitawaliki vizuri. Nchi yenye kelele haitawaliki vizuri.
Lakini unaweza ukaziba masikio, wakapiga, wanasema kelele za chura hazikatazi ng'ombe kunywa maji, na ukaendelea na shughuli zako tu, wanapiga kelele kwa sababu mimi sisikii wala sioni lolote la kufanya. Hamwezi kuniondoa madarakani kwa sababu nina nguvu ya dola ambayo itakuzuia. Mtafanya nini?
Kuna mawili yanaweza kutokea. La kwanza, ukiziba masikio kwa muda mrefu kwa sababu ya zile kelele, unageuka kiziwi. Na ukiziba macho kwa muda mrefu ili usione, unageuka kuwa kipofu. Na ukisha kuwa kiziwi na kipofu, hata vile vyombo vya dola ambavyo unafikiri ndio salama yako vinakupeleka usikofanya nini? Si uoni, si usikii, kwa unakuwa mateka wa vyombo vyako. Na hakuna siku nyingine tulikuwa na mjadala mwingine hapa kwamba vyombo vile vinaweza vikakugeuza ukawa mfungwa, kiasi kana kwamba unakuwa kama mfungwa tena yule yale majambazi yanayokaa kwenye maximum security prisons, kwamba hata unapotoka gerezani kupelekwa mahakamani ni vimulimuli na ving'ora ili watu wapishe wakupishe uweze kupelekwa mahakamani. Sasa hiyo sio dalili njema kwa watawala. Kuziba masikio muda mrefu unageuka, unapoteza uwezo wa kusikia, na kuziba macho usione unakuwa kipofu.
Ndio. Na wananchi wako, waumini wako na raia wa kawaida, unawaasa wafanye nini katika kipindi hiki cha maandalizi tunapoelekea katika uchaguzi kwanza wa serikali za mitaa mwaka ujao na uchaguzi mkuu mwaka unaofuatia? Unawaasa wafanye nini? Unawashauri wafanye nini?
Ushauri wangu daima ni kwamba watambue kwamba wapo katika taifa huru, wanahitaji kutumia uhuru wao kudai haki zao. Kwa hiyo haya tunayoyazungumzia hapa kwa njia ya mahojiano yawe ni maisha ya kawaida kwa wananchi katika mikutano ya vijiji, katika mabaraza yao walionayo, wadai kwa sababu hili taifa ni lao, hawana taifa jingine la kuishi. Kwa hiyo waendelee kudai. Dau la mnyonge aliendi joshi.
Ndio, lakini ndo dau lake sasa, afanye, inabidi aende na hilo hilo, maana hawezi kuogelea ndani ya maji. Na wajizuie na vitu gani? Kuna mambo mengi yanakuwa yanaandamana na uchaguzi, au uwe ni uchaguzi huru ulio huru kabisa, au ni uchaguzi wa maigizo kama tuliona mwaka 2019 na 2020. Kuna mambo mengine huwa yanaingia ambayo labda sio ya serikali au polisi au kwa unyanyasaji au ukandamizaji, lakini kuna masuala kwa mfano ya watu kupewa hongo na wagombea wa kisiasa wa nafasi zote, udiwani, ubunge, hata kwenye duru za uchaguzi wa rais. Kwa hela nyingi sana zinatumika ambazo si halali. Wewe kama kiongozi wa imani na unaijua kwamba rushwa ni haramu, sasa unawaambiaje wananchi kuhusu masuala ya Kuingizwa kwa fedha nyingi sana ambazo nyingine hazijulikani zinatoka wapi katika shughuli ya uchaguzi.
Kwa ujumla nimeshasema hii mara kadhaa hata katika mahojiano mengine, hali ya rushwa hapa nchini ni mbaya sana. Kiwango cha rushwa katika taifa letu kinatisha, na kwa bahati mbaya viongozi karibu wote wa vyama vya siasa, wa serikali, wa kijamii kama wewe na mimi, siku hizi ni vigumu sana kusikia katika hotuba au mikutano kiongozi yoyote akizungumzia swala la rushwa. Ni kama tumesalenda
Tumekubali kwamba rushwa ni sehemu yetu na
sehemu yetu, haiwezi kufungiwa katika siasa tu, iko katika mahali, nenda mahali popote. Nimewahi kuona grupu la WhatsApp la familia fulani wameanzisha grupu, wanachangisha fedha ya kwenda kuhonga kwa sababu ndugu yao amewekwa ndani na inatakiwa dhamana ya shilingi 500,000. Ili dhamana itolewe inabidi mtu alipe, apeleke 500,000 waweze kupata dhamana. Kwa hiyo familia wakaanzisha grupu, wakaingiza marafiki
wapate ili wanachanga hela ya rushwa,
ya wachangie, na imetajwa katika makusudi ya madhumuni ya grupu. Wenzetu jamani, kama mlivyosikia, aliwekwa ndani, amenyimwa dhamana, sasa zinatakiwa shilingi 500,000 ili dhamana iweze kupatikana, tunaomba kichango yenu. Kwa hiyo watu wakaanza kuchanga 10,000, 5,000 zipatikane 500,000, na kweli ikapatikana. Siku ya kesi ikapelekwa, akaachiwa.
kwa hiyo imerasimishwa.
Tumerasmisha rushwa katika taifa na hatuko salama.
Na huko nyuma tuliita ni takrima, wakati hela zinatolewa na pilau zinapikwa, ikasema kwamba ni takrima hii, ikabadilishwa na mahakama. Mahakama ikapiga marufuku, lakini vitendo hivyo vimeendelea.
Mimi endelea na kuzidi sana. Hofu ya rushwa haipo tena katika taifa letu. Haipo.
Kwa hiyo ni ruksa kununua kiti cha ubunge au diwani.
Kama una hela ya kutosha, utatanua.
Hatuoni woga kwamba inawezekana mtu akakaa Arabuni au Mexico au Galapagos akafanya hesabu za namna gani ya kununua viti vyote vya madiwani na wabunge nchini na hata cha urais.
Uwezekano huo upo. Tumesikia katika presentation za vijana hapa, tumesikia habari ya kwa upande wa akina mama, kikwazo kikubwa cha akina mama kuingia katika siasa na michakato ni kwa sababu politics have been monetized. Monetized. Vijana wamelalamika, wametuuliza swali sana juu ya kuandaa vijana kuwa viongozi kama sisi tulivyoandaliwa huko nyuma. Kikwazo kikubwa kimekuwa ni pesa. Pesa. Na ukiangalia vijana wengi ambao wamebahatika kuingia katika siasa sasa ni mawaziri, ni wakuu wa mikoa, wamebebwa na watu fulani wenye fedha kuja kuwashika mkono kuingia, na wakiingia wanaingia na kiu hiyo hiyo ya kurudisha fedha ambazo wamefanya nini, wametumia.
Ndio wametumia.
Kwa hiyo fedha ni sumu ya kukuza vipaji, ni sumu ya kuua maandalizi ya viongozi wa baadaye.
Ndio
Uwezekano wa kijana maskini kuibuka akawa kiongozi katika mazingira yetu sasa hakuna.
sasa tufanyeje? Tukubali yaishe?
Hatuko salama tukikubali yaishi.
Sasa tufanye nini? Mbona sisikii hata nyinyi viongozi wa dini siwasikii sana
Ya, ni kweli, kweli, kweli.
mkipiga kelele kuhusu rushwa.
Rushwa
Rushwa imekubalika sasa kwamba ni sehemu.
kuwa ni mfumo wa maisha katika taifa letu.
Nadhani tatizo la rushwa ni kubwa mno kama anavyosema Baba Askofu, na labda linahitaji mjadala mrefu zaidi kuliko kipindi hiki kinavyoweza kufanya, na tutatafuta nafasi nyingine tutalizungumza, na labda suluhisho kubwa zaidi linaweza likapatikana kama kutakuwa na mjadala Wa kitaifa kuhusu swala hili, kwa sababu ni hatari ya kweli. Mimi naiona hii hatari kubwa sana. Miaka mingi iliyopita niliwahi kuandika katika moja ya makala zangu kwamba mtu anaweza kukaa nje ya Tanzania akatutathmini na akatuwekea bei inayofaa kutununua jimbo hadi jimbo, na akanunua wacha udiwani, wacha ubunge, hata urais. Haifiki hata dola milioni 10 kununua uchaguzi wote. Ukifanya hesabu nzuri na ukajua kwamba kuna majimbo mengine ukiwapa watu shilingi 10,000 10,000 tu watakwenda kupiga kura. Kuna mengine labda wanataka shilingi 20,000, wengine wanataka 100,000, wengine wakubwa zaidi wanataka labda milioni moja moja. Milioni moja moja mara 100 ni milioni 100 tu. Na inawezekana kabisa, hii inawezekana. Kuna nchi ambazo zinaweza zikanunuliwa na rasilimali zote zikawa ndio njia ya kurejesha hiyo fedha ya mwekezaji aliyowekeza katika uchaguzi wetu. Kwa hiyo tujihadhari sana, lakini hilo ni jambo tutakalozungumza siku nyingine, na sio katika kipindi kimoja, ni vipindi vingi. Nadhani kila kipindi cha television au kila kipindi cha radio lazima katika kuzungumzia masuala mengine yote, swala la rushwa hasa katika shughuli na michakato ya kisiasa lazima liangaliwe kwa uangalifu mkubwa sana. Napenda nichukue nafasi hii, Baba Askofu, ni kushukuru kwa kuwa nasi leo hapa Usa River Arusha, na nikutakie kazi njema na safari njema kurudi Karagwe. Asante sana.
Asante sana Jenerali. Asante sana.
Asante. Ndugu mtazamaji, hapo ndo tunafikia mwisho wa kipindi hiki, na kama umekipenda basi na kuomba ulike na uweze kushare na kusubscribe. Tuwe pamoja kipindi kijacho cha Jenerali Ulimwengu Exclusive kinacholetwa kwako na The Chanzo. Asante sana.